Katika wilaya yetu tuna ujenzi wa vyuo viwili vya VETA. Kimoja kinajengwa na sekta binafsi WORLDCHANGER. Sasa hivi majengo katika kampasi yao ya nyuma ya Mugumu Sekondari yanaendelea vizuri na wamefikia hatua ya ujenzi wa madarasa. Jengo la utawala wameshakamilisha na tunategemea hivi karibuni wataanza kudahili watoto watakaoingia kuanza kujifunza ufundi stadi. Lakini pia serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imetoa fedha za kutosha za ujenzi wa chuo cha VETA ambacho sasa hivi kiko kwenye hatua za awali za ujenzi, na leo wataalamu walikuwa hapa wanaangalia, wanapima vipimo vya udongo tayari kwa ujenzi. Ni kweli tumechelewa, kilitakiwa kianze kujengwa Januari mwishoni, lakini kutokana na hali tu ya miundombinu imetuchelewesha na ujenzi, hatua za ujenzi zinaendelea sasa hivi kwa kufanya vipimo vya udongo na ili kiweze kuendelea. Tuna kampasi yetu hapa ya Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere ambacho tunatakiwa tuiache wazi katika eneo la Kisangura. Kuna kaya kama tatu zimevamia kwenye hilo eneo, tumeshawapa notisi ya kuondoka. Ili pale Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ukisikia tumevunja hizo nyumba, ujue kwamba tulishawataarifu na wananchi wote wanajua kwamba wanatakiwa waondoke. Ni kweli maelekezo yametolewa na Waziri wa Elimu, kile chuo kianze kudahili na mwaka huu kitaanza kuchukua watoto katika kampasi ya Butiama. Tunategemea mwaka kesho kianze kuchukua watoto kwenye kampasi yetu ya hapa Kisangura. Kwa hiyo tutakuwa na hivyo vyuo, na hii ni katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.